Hii ni Mtoro TV.
Kule kuwa ule mti wenye kutoa yale mafuta si ulioota upande wa mashariki wala upande wa magharibi, bali katikati yake, ni katika kuonesha kwamba si upande wa mashariki mahali ambapo ndio jua linachomoza, bali ni kwa mahala ambapo linapatikana jua mchana wote, sio kwamba linachomoza kwa muda fulani, kuna muda fulani kuna mageuzi mengine kutokana na urefu wa mchana na ufupi wake. Katika sehemu ya namna hiyo wasema fa inna thamarataha takunu andaj wa zaituha asfa, yanasema matunda yake yanayoota katika eneo hilo yanaiva vizuri zaidi na mafuta yake yanakuwa ni masafi sana. Kwa sababu gani? Haukuota ule mti katika upande wa mashariki wala katika upande wa magharibi, bali katikati baina ya upande wa mashariki na magharibi. Wanasema wanazuoni wa huwa Sham, nao ni sehemu ya Sham. Sham tunajua Syria kule, kwenye mji wao mkuu unaitwa Dimashq au Damascus. Fa inna zaitunahu ajwadu zaitun, mazaituni yake ndio mazaituni yaliyo mazuri zaidi kuliko sehemu nyingine yote. Mazaituni yanayopatikana kule Sham ni mazaituni mazuri sana, kwa sababu ni eneo ambalo lina sifa hii iliyozungumzwa hapa. Sasa kama kwamba Mwenyezi Mungu anatia mfano juu ya nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nuru iliyotakasika kweli kweli, kiasi ambacho akimuongoza kwayo mtu anaongoka moja kwa moja, haina dosari kama ambavyo mzaituni ambao umeota sehemu ambayo ina upungufu wa sifa ingeweza kuwa labda hayaivi vizuri, hayakui vizuri, yakuwa na dosari ya ladha na nini, lakini huu ni mzaituni ambao umeota katikati, na umetaja mzaituni kwa sababu ndio bora ya matunda yote duniani. Umeeleweka eh? Ni bora ya matunda yote. Anasema katika zaituni Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, fi zaituni manafi'u, katika mafuta ya zaituni kuna manufaa mengi sana. Eleweka eh? Kwa hiyo mafuta ya zaituni yana manufaa mengi sana. Angalieni wenye swawi hapo chini, yusraju bizaitihi, hufanywa taa kwa mafuta yake. Mafuta yake yanatumika katika kuwashia taa hivi, kandili nini, tumika sana mafuta ya zaituni ambayo ukiyaweka afu kati ya utambi katika kandili inawaka taa bila kusumbua mamoshi na ghasia na nini. Kwa hiyo ni mafuta yaliyo bora. Ukiweka mafuta taa ukiwasha kwenye koroboi au kibatali inawaka, lakini yale ule moshi wake ni hatari. Lakini zaituni hapana. Kwa hiyo ni manufaa sana huko nyuma, kwa sababu teknoloji ilikuwa iko chini, si hii tuliokuwa nao sisi ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo watu walikuwa wakitumia sana zaituni, hasa wale ambao katika maeneo ambayo mizaituni ilikuwa ni mingi. Wa idamu wa dihanu wa dibagh wa wuqud yuqadu bihatabihi, anasema pia ni idamu, ni kitoweo, idamu ni kitoweo, yani ile mafuta yenyewe ni kitoweo. Unaweza kuwa na mkate hivi ukachovya kwenye mafuta na kula. Eleweka uzuri eh? Mafuta yake hana madhara.
Sio yale ukila ambayo si damu cholesterol si kitu gani, sio katika zaituni. Umeeleweka eh? Alafu pia yanafaa kwa kupaka kwenye mwili, yanafaa sana kupaka, yaani unaweza ukatumia kama kujipaka hivi. Ukijipaka yanatengeneza sana kulainisha ngozi. Kuna watu wanajifanya kama wamegundua wao sasa hivi mambo ya zaituni na nini na kuyazungumza sana olive, si olive oil hiyo. Na watu kwenye misikiti huko wanangoja tu akishamaliza kuswali tu, dawa za kisuna, olive oil. Watu wanajua, ushasoma vitu kama hivi muda mrefu, wanaelewa faida za kitu. Tizama kitabu kama Al-Qanun cha Ibn Sina, tizama katika mlango wa kuzungumza mti huu unaitwa mzaituni. Tizama katika Ar-Rahma fi Tibbi wal Hikma cha wanachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Suyuti, Abdurrahmani Suyuti, ambaye hii Jalalaini ambayo tunaisoma sasa, huyu aliyeitunga ni shekhe wake anaitwa Jalaluddin al-Mahalli. Alafu alifariki kabla hajamaliza kufasiri. Kisha kipande kilichobakia Jalaluddin Suyuti akakimalizia. Na huoni tofauti baina ya maelezo na ule mwendo na uslub aliotumia Jalaluddin al-Mahalli na uslubu aliokuja kuungia al-Imam Suyuti Abdurrahman Suyuti mpaka kumalizia tafsiri ambayo baadaye ikaja kaitwa Jalalain. Maanake tafsiri ya Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin As-Suyuti, tafsiru al-Jalalain. Imeeleweka si mpaka hapo? Kitabu chake sasa katika mambo ya kuelezea tiba katika Uislamu, uganga, kinaitwa Ar-Rahma fi Tibbi wal Hikma. Soma hicho, soma kidogodogo bwana, soma kidogodogo tu kibaba baba, soma kweli kweli kitabu Ar-Rahma, soma kila kitu kama shekhe utakosome kila kitu. Ar-Rahma fi Tibbi wal Hikma amezungumza mafuta ya zaituni na matumizi yake na manufaa yake, ili kuwawekea uwazi Waislamu wanapopata na matatizo waweze kutumia, kama alivyozungumza mwenyewe bwana mkubwa Imam Shafi akasema, al-ilmu ilman, elimu ni elimu mbili, ilmu al-fiqh lil-adyan, ilmu ya sheria ya fiqh kwa ajili ya dini, wa ilmu tib.
Hii ni Mtoro TV.